Unajua wewe mkorofi sana. Baby, afu mimi nataka nikwambie kitu. Hivi unamwamini yule rafiki yako Navvy kweli?
Ah, Navvy sasa usimzungumzie Navvy. Navvy mimi namwamini sana, rafiki wangu wa moyo wangu.
Wewe huyo?
Yeah.
Kwa unaamini kwamba yule rafiki yako hawezi kukusnitch?
Hawezi kunisnitch. Navvy. Navvy ni snitch mimi mwanae kabisa, tumecheza wote, tumekuwa wote, hawezi. Haki ya Mungu mke wangu.
Aha, kumbe sasa mimi nataka kuchezeka mchezo hapa. Mimi nataka nimpigie Navvy aje nyumbani.
Mchezo gani? Yaani umpige Navvy aje nyumbani.
Ndio.
Sawa.
Alafu nimwambie haupo.
Ah, Navvy hapo hawezi kuja. Hawezi kuja. Yaani umwambie yani mimi sipo hawezi kuja, wallahi hawezi kuja.
Una uhakika? Ngoja sasa. Hello Shem, mambo? Ya Shem, niko poa. Shem, nimekumisi. Sasa Shem, nilikuwa naomba uje nyumbani kwa sababu leo niko peke yangu afu niko bored. Unaweza kuja? Hayupo, wewe njoo tu. Ingia huku.
Anakuja.
Njoo.
Shem.
Eh, Shem, nakuja. Jamani, Shem wake.
Kasongo yeye. Ugali dagaa. Usinitachi. So mwana, so mwana. Huyo snitch. Unajua hiyo ni challenge zina trend nzuri.
Karibu Shem.
Asante sana. Nimefurahi sana kukuona.
Mimi pia jamani.
Hii aibu.
Vipi?
Yaani bado hamjatoka tu kwenye hichi chumba.
Unajua tena ndugu yako lazima nimvumilie.
Ah, yaani wewe na Chenjoo uhusiano wenu kufanikiwa ita take time sana.
Sasa ngoja basi sasa Shemu.
Eh?
Unajua ni
Afu wewe unajua unanitega akijua yule jao mimi mdogo wangu yule haitaki kujua.
Uongo, uongo, uongo.
Haitaki tu hivi.
Kwanza hebu niambie, huyu ndugu yako akikaa huko nje ni chiti mimi.
Da. Hivi unajua ile ndo ya Yuda ile mimi nitaonekana Yuda kule. Kukuchiti anakuchiti. Yule yenyewe hata ile siku mnaanza mahusiano nyinyi. Ile siku ilikuwa mpo wawili, yani alikuwa na plan B na plan A. Kulikuwa na demu anaitwa Feimomo ala makalio hivi, alikuwa anataka kutoka naye. Baadaye yule demu alivyomkimbia ndo akakupata wewe. Sasa mimi nikasema yule si demu tu wa siku moja ambao unaishi naye, kumbe sijui ulimpaje.
Sasa Shemu, sitaki kuyasikia mama. Unajua kwanza niangalie basi Shemu. Unajua Shemu ni mzuri sana kuliko wewe.
How are you? Ni mzuri wapi, maisha tu yamenipata.
Sikia basi Shemu, afu na wewe.
Unanisinya.
Shemu.
Namharibia. Sasa subiri, wewe unajua mimi yule mwanangu sana. Najua hadi muda wake yeye wa kuchiti. Si hayupo sasa hivi nyumbani. Aliko anakuchiti wa white.
Hayupo. Kweli Shem?
Mimi nakwambia namjua yule mwana fika uliza. Afu mimi kila siku nilikuwa nawaangalia hivi. Nasema mimi hiki ninacho hii kaba. Yaani omba vyote kwenye maisha usikose kaba. Ngoja nimpigie.
Ila Shem sija kuingia na kifua kizuri sana.
Six party. Si unajua zinatafutwa hizo. Mwana yule ana kitambi cha bia, anakunywa bia kama ana akili nzuri.
Yule ana. Ila Shem si nitaenjoy leo.
Wewe sio kuenjoy tu. Wewe ngoja umpigie hapa ili kwanza uwe na hasira, ufanye mapenzi kipindi na hasira. Halo.
Halo.
Kumbe kapokea. Ongea naye.
Oya mzee tuongee basi.
Kia Shem, ongea naye tu.
Sina mda huo, sina wakukaa vipembeni kumdisturb mtu.
Halo.
Naam.
Shem, ongea naye basi.
Oya ongea, ongea.
Kumbe ulikuwa unanichora.
Oya tuongee mzee.
Alafu kuna tangazo kule nani Kariakoo.
Umesikia? Njoo, njoo tuongee. Da, kumbe mwana sio rafiki.
Si nilikwambia wewe.
Da. Kwa nini ulimvalia nguo hiyo?
Sasa bibi mimi ningevaa nguo gani jamani?
Na vikubabako.